Ni back to back album tokea kwa Burna Boy baada ya Outside album iliyotoka mwaka 2018 na kufungua ukurasa mpya kwa msanii huyu kwa kuzingatiwa zaidi kwenye masikio ya wengi Afrika, na kisha kuja na African Giant ya mwaka 2019 ilikuwa na hits kama Collateral Damage, Gbona, Anybody, On the Road, African Giant, Dangote, Kill Dem na zingine. Ilikuwa ni album ya kihistoria kwa Burna Boy, kwani kwa Tanzania ndio ilikuwa album ambayo kazi zake nyingi ziliweza kupata airplay ya kutosha mitaani na hata kwenye mainstream. Haikuishia hapo, album hii kutokana na mafanikio yake kwa mara ya kwanza iliingia kwenye nomination ya tuzo za Grammy kupitia kipengele cha Best World Music mwaka 2020, ambapo tuzo hiyo ilienda kwa Angelique Kidjo. African Giant album huenda wapenzi wa muziki wasijue kiivyo, lakini ikipigwa Anybody, Gbona, On the Road, ujue hizo ndizo kazi zilizokuwa zikipatikana kwenye album hiyo. Baada ya hapo mwaka 2020 alileta album nyingine inaitwa Twice as Tall ambayo executive producer ilikuwa ni Puff Daddy, na ndio album ambayo ameweza kubeba tuzo ya Grammy kupitia kipengele cha Best Global Music Album kwa mwaka huu 2021, na tayari amesha win pakubwa sana huyu jamaa. Mfululizo wa album tatu mfululizo kuwa nominated mara mbili kwenye tuzo za Grammy na kushinda mara moja, album ya Africa Giant kuwa certified silver kwa Uingereza, wimbo wa Ye kuwa certified gold toka kwenye album ya African Giant, na sasa kupitia kwenye akaunti yake ya Twitter ameweza kuthibitisha ujio wa album yake nyingine. Alitweet hivi: "This next album, I need you to hear the pain in my voice, the pain of an outsider, forever marked by my skin, my past, and the place I came from, no matter how scared I am or how honorable I proved myself." Kwenye tweet hii neno outside ameweza kulitilia mkazo zaidi na imeweza kuaminika kuwa huenda likawa ndo jina la album yenyewe, lakini album yake ya tatu kabla ya The African Giant na Twice as Tall inaitwa Outside. So tunasubiri kuona ni nini ambacho kitaletwa kwa Burna Boy kwa mwaka wa 2021. Hii hapa ni SNS, mimi ni Jan Man.